Kwa majina naitwa Zabibu Jacob Mwamaloba. Yaani sisi changamoto yetu kubwa ni kero ya huduma. Sisi huduma tuna shida. Tunatoka hapa kwa mguu mpaka Tenende. Kwa hiyo kwetu sisi ni changamoto, na kipindi hiki cha mvua huwa tunapata sana shida. Na sisi tunategemea kwa sababu Mungu ametusaidia, ametenda, tumejenga, tunahitaji huduma ya serikali, yani chap kwa haraka ili na sisi tuwezeshwe. Maana ni shida. Mimi kwa upande wangu serikali ninachokiomba, kwa kuwa majengo tayari, ni huduma chache sana iliyobaki hapa kutukamilishia. Tunaiomba serikali tutazame kwa jicho la huruma, maadamu nayo inakuja kila wakati kutuangalia, inajua ni kitu gani ambacho tunapata shida sisi wananchi. Ikitusaidia kwa haraka, na sisi pia tunaweza tukawa tumekombolewa kwa zile shida tunazozipata kupitia huduma.
Kwa jina naitwa Neema Mundekese Mwinuka. Kwa ajili sisi wakina mama kujifungua pamoja na watoto na huduma za afya. Sasa hivi tunazipata Tenende, tulikuwa tunazipata nini kata hii ya Mwaya Kapamisa, lakini Wakapamisa wenzetu wanatunyanyasa, ndio maana tunaenda na nini Tenende. Tunaomba serikali tukumbuke kwa namna nyingine kwa ajili ya kututengenezea kituo cha afya kutumalizia.
Vituo vya afya tunaenda ni mbali, kwa kupunguza usafiri wa kuondoka, kwa hata mtoto homa ikimpata usiku huduma tunashindwa, saa nyingine wengine tunashindwa usafiri, hata baiskeli hatuna, hata pikipiki hatuna, kwa watoto zetu wanaumia. Ndio maana tulikuwa naomba msaada kwa kutoka kwa wakuu.
Niwapongeze sana sana, yani wananchi wa kijiji hiki cha Kasara. Nyinyi mnastahili pongezi. Sababu milioni 40 mmetoa nyie. Hapa hamna aliyefika milioni 40, hata kama halmashauri naye amefunguka ameishia 29. Serikali kuu amefunguka ameishia 30. Nyie wananchi na 40. Hongereni sana. Lakini mimi niseme tu halmashauri imefanya kazi kubwa. Na mmekuja mmesupport. Tunajua mna mambo mengi sana. Halmashauri yote inawategemea. Lakini mpaka kufika tarehe 8 mwezi ujao mwe mmeshafunga pampu na tenki hapo ili maji yapatikane hapo. Hayo ndio maelekezo yangu. Haiwezekani wananchi wakajitahidi wakatafuta hela milioni 40 wakajenga hichi kituo. Tunashukuru mmeleta milioni 13 na milioni 16, 29 jumla. Tafuteni pampu shilingi milioni 2 moja, wekeni tenki hapo, fungeni watu wapate maji hapa ndani na kituo kiendelee kufanya kazi. Lakini mpaka kufika tarehe 8 mwezi ujao tayari mteu wenu hapa mganga mkuu kwa hichi kituo. Kwa ateuliwe akiwa anaendelea kufanya kazi hapa hapa, wakati wanaendelea kufanya marekebisho, DMO na mkurugenzi kwa ujumla, leteni mtaalamu hapa. Na wataalamu lazima jinsia ikizingatiwa. Awepo nesi wa kike, nesi wa kiume na mkuu wa kituo hiki akiwa na kirani. Najua tuna changamoto ya watumishi, lakini angalau katika hao wawili mmoja awe in charge. Tumeelewana? Mpaka kufika tarehe 8 awe ameshaletwa hapa.